Anaenda na kula ugali, lakini mama ambaye amefiwa na mtoto, ni nani atakayempigia ugali? Ni nani ambaye atakayemwandalia cha kuvaa? Ni nani? Mama anabaki analia. Mama achie afanye nini? Mama achie aende wapi? Huyu akiondoka anaenda anakula chakula ambacho mwanaye amemwandalia, wakati yeye alikuwa msibani, lakini mwanaye alikuwa nyumbani anaandaa. Wakati yeye hayuko analia hapa msibani, yawezekana makazi yake kule kuna mtu anaendesha, kuna mtoto wake ambaye anasimamia makazi yake, lakini huyu ambaye amefiwa, ni nani atakayesimamia makazi yake? Ina maana siku ya msiba hautofungua genge, siku ya msiba hautofungua ofisi, siku ya msiba hakuna chochote kitakachoenda, kwa maana aliyekuwa anakusaidia ofisi kufunguliwa ndio huyu ambaye amelala hapa. Ni nani mwingine ambaye atakayekusaidia? Haleluya. Mama analia. Majirani wamekuja karibu yake, wanamwambia pole pole pole. Sio kitu pale ambapo huna msaada wa kumsaidia. Haleluya. Wacha niongee hapo, watu wengi waga tunatamani kuambiwa pole. Pole ndo nini? Pole kusaidii chochote. Watu 100 wakikwambia pole, na mtu yeyote ambaye akwambii pole lakini anayekusaidia, nani wa maana? Yule anayekusaidia bila kuambia pole. Lakini watu tunatakaga watu ambao wanatuambia pole. Pole sio chochote. Ndio maana hakuna sehemu Yesu alimwambia mtu pole. Kama mtu anakuonea huruma lazima akusaidie. Lakini pale unapokuambia pole ambayo haina msaada sio pole. Pole, sasa pole ndo nini? Haleluya. Haleluya. Mama analia. Mama analia. Anamwambia mwanangu, umenichukia. Kumbe siku zote hizi ambazo tulikuwa tunaishi na wewe ulikuwa unipendi. Mpaka kalipomaliza maneno ya mwanae akaangalia juu mbinguni, akamwambia Mungu, hivi mimi nimekukosea nini? Nini ndo nimefanya kibaya mpaka unilipe hivi? Mbona mimi ndo ni mtu wa kulia? Sio muda mrefu nimempoteza mume wangu, na sasa hivi tena unamchukua mwanangu. Hivi unataka mimi niishije? Mbona ungenichukua mimi kwanza? Nilitegemea mtu ambaye atakayenizika ni huyu mwanangu. Nilitegemea mtu ambaye atakayefariji hata siku ya msiba wangu atakuwa hata ni huyu. Lakini kwa nini? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mimi nibaki duniani nina faida gani? Mpaka kafikia sometimes baba, naomba tu nichukue basi na mimi. Unichukue tu basi na mimi, kwa kuwa sioni faida yoyote mimi kuwepo. Sioni faida yoyote mimi kuwepo. Sioni faida yoyote mimi kuwepo. Sioni, kwa maana hata nikiishi sitokuwa na furaha, sitokuwa na amani. Nikienda kazini nitamkumbuka mwanangu, kwa kuwa kuna muda alikuwa ananikurupua saa 10 usiku, ananiambia mama, leo lazima twende wote. Twende wote wapi? Nikimwambia mwanangu kazi ni ngumu, ananiambia mama, sitobaki, ni lazima nikusaidie. Sasa leo ni nani atakayenisaidia? Nani tena atanikurupua saa 10? Nani tena atakayekubali twende naye? Na kuna muda hata kama ikiwa ni sehemu ya uoga, sikuwa nasikia uoga kwa sababu tulikuwa wawili. Alikuwa ananipa tumaini ya kujua kwamba hata kama tuko wawili hakuna chochote kibaya kitakachonitokea. Lakini leo nimebaki mwenyewe. Leo nimebaki mwenyewe. Ninafanyaje? Ninaishije? Ninafanyaje? Mama hana cha kufanya. Mtoto amekaa akimwangalia mtoto wake mwenyewe, unaanza kufikiria kama vile anaigiza. Yaani analia mpaka anaanza kama mtu ambaye anafanya comedy, lakini uchungu uliopitiliza. Watu wamefika nje, watu wanasema ni muda wa kwenda sasa kuzika, twende tukatafute jeneza. Wakaenda kwa fundi, wakampima mtoto, wanaenda kwa fundi na vipimo, wanatengeneza jeneza urefu wa mtoto, wanakuja na jeneza. Hakuna kipindi cha huzuni kwenye msiba kama kipindi jeneza linakuja. Yaani kuna muda unaweza kufikiria kwamba ni utani, unaweza kufikiria kwamba labda ataamka dakika 2 zijazo, anaweza tena akaamka dakika 2 zijazo, anaweza tena akapata maisha. Lakini unapoona jeneza unaanza kumuuliza aliyekufa, hivi kweli wewe ndio unaingia kwenye nyumba yako? Hivi kweli unaamua kuniacha? Hivi kweli? Wakimweka kwenye jeneza unaanza kuona sasa kumbe ni kweli ndio amefariki. Mama anamwambia mwanae, Naomba, nakuomba, nakuomba, nyanyuka mwanangu, inuka mwanangu, ninakuhitaji bado, nina haja na wewe, nina haja na wewe, maisha yangu sijui yatakuwaje bila wewe mwanangu, naomba uamke. Mtoto amekaa. Mama analia mpaka kuna muda alikuwa anakuja anamtikisa mwanaye, mtoto anafanya tu. Mama akimwacha anamwambia wewe nakuita amka, wewe nakusihi amka. Mtoto atatikishika hivi kwa sababu mama anamtikisa, lakini mama akimwacha, mama analia mpaka machozi ya moto. Mama analia mpaka machozi ya moto yakitiririka mpaka mwenyewe unasikia yanaunguza huku. Mama analia mpaka kuna muda maneno yakawa yanamuishia, hana tena cha kufanya. Akikuona kama wewe ni rafiki, akimwona rafiki wa mwanae anapita, anafanya hivi, hana tena maneno, anamaanisha wewe rafiki yako ameenda, rafiki yako ameenda, rafiki yako ameenda. Sometimes anasema moyoni, marafiki zako utawaacha na nani? Wao ndio walikuwa wakija, hawakuwa na sehemu ya kuchezea kwa sababu wewe ndio ulikuwa unawakaribisha kwao. Mlikuwa mnacheza hapa, mnacheza, mnafurahi hapa, mtaingia ndani mnacheza. Mkiona kwamba mmechoka, mnafungua TV wenyewe mnaangalia. Mkiona TV haitoshi, mnafungua redio mnaanza kusikiliza. Yani mpaka mpaka mpaka. Mama analia kwa mwanae, haoni msaada wowote. Watu ambao ni masela wakasema pale kuna msiba, na sehemu yenye msiba ni sehemu inayokusanya watu wengi. Miaka iliyopita ndio ilikuwa inafanya mtu asipokuwa na kawaida ya kula kwenye misiba ya watu, na yeye siku ya msiba wake watu hawatokula. Lakini sasa hivi hata kama msipokula kwenye misiba ya watu, wewe ukipata msiba watu watakula tu, kwa sababu njaa imekuwa sana. Masela wanasema pale kuna msiba, wacha twende. Wakaanza kuchukua majembe, wakasema wacha twende. Wengine akasema mimi nitachukua nini sijui nini huko mnaita. Wengine kila mtu anachukua anachojisikia, twende tukachimbe. Wakapima tena urefu wa mtoto, wakasema nyie endeleeni kumbe na ibada, sisi tunaenda kuandaa shimo. Haleluya. Walioandaa shimo kwa ajili ya maisha yako, waliandaa shimo kwa ajili ya biashara yako, wakaandaa shimo kwa ajili ya mafanikio yako, wakaandaa shimo kwa ajili ya mambo yako. Leo nasema hilo shimo hatutakuweka ndani, hawatakuweka ndani, hawatakuweka ndani, hawatakuweka ndani. Lile shimo watajua wataweka nini, lakini sio wewe. Lile shimo watajua wenyewe wataweka nini, lakini sio maisha yako. Kwenye hilo shimo watajua wenyewe wataweka nini, lakini sio biashara yako. Kwenye ile shimo watajua wenyewe wataweka nini, lakini sio nyota yako. Kama walichukua nyota yako, leo ni lazima irejee kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakaenda kuchimba shimo, wakasema kwa sababu ni mtoto tuchimbe shimo ndefu ili asumbue siku ambayo Yesu atafufuka. Unajua watu ambao wanaendaga kuchimba mashimo wanakuwa na masiara sana. Wanasema ngoja tuchimbe shimo ndefu ili hata Yesu akitaka kumfufua apate shida kwanza ya kuanza kutoka kwenye urefu wote, udongo utakuwa umeingia sana, kwa hiyo atashindwa kutoka. Nakumbuka hata sisi wakati tulikuwa tunaenda kuchimba shimo, yaani unakuta mkienda kuchimba shimo, mkikuta kama kulikuwa kaburi lingine juu, utasema hawa watu hao wamepapana, yani wamekuwa mwingine juu mwingine juu. Sasa kama mtakatifu ni yule wa chini kabisa, siku Yesu anamfufua inabidi kwanza aanze kupishana na hao watu ambao watakuwa juu yake. Yaani tena mara nyingine pumzi kimbana anakufa tena. Yesu anamfufua tena mara nyingine. Tena anaendaenda tena anataka kwenda, akitaka kufika kwa mtu wa tatu anakufa tena. Yesu anamfufua. Inabidi tumpe Yesu kazi ili amfufue. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe unajua wewe, wale kuna watu ambao wakati wa vita waliwazika, yani wanazika shimo moja watu zaidi ya 10. Yaani hata watu 100 wanaweka tu kishimo hapo, wanaweka pia pia wengine juu juu wanaweka mchanga. Sasa wewe mtakatifu uko chini, ili utoke chini uweze kufufuka, fikiri ni kazi ndogo. Sio kazi ndogo. Yaani unaanza kuona, unaanza kutoa mmoja, unatoa mwingine, unafika sehemu pumzi tena na kubana, unakufa. Yesu anakufufua tena. Unatoka tena, unakufa. Yesu anakufufua. Ili ufike juu, umekufa mara 7. Ina maana umeharibu pumzi za watu 7. Mbinguni taji yako kwanza inapungua. Kwa sababu umeleta kazi ya kufufua, kufufua, kufufua mara 7 kwa sababu gani? Haleluya.